Baba, tunakushukuru sana kwa sababu ya uwepo wako katikati yetu. Asante kwa Roho Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli awezaye kutufundisha na kututia katika kweli yote. Tumefungua mioyo yetu. Mungu, sema na moyo wa kila mmoja wetu. Wekeza maneno ya uzima yatakayotusaidia kwenda mbele na kuexperience uhalisia wa kufufuka kwake Yesu Kristo katika maisha yetu. Asante kwa sababu hujatukusudia kushindwa hata mara moja, lakini kwa kumfufua Yesu Kristo Baba umetukusudia ushindi katika kila eneo la maisha yetu, kwa sababu Yesu yuko hai na ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, mkono wenye mamlaka. Kutokea hapo tunatembea katika ushindi, tukiexperience uhalisia wa Yesu aliyefufuka. Tunaonyesha sifa na utukufu kwako katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Amen. Kama unaandika, andika kichwa cha habari ambacho kinasema Yesu ndio nguvu ya Injili. Yaani Yesu mwenyewe ndio hiyo nguvu ya Injili. Biblia inasema Injili ni uwezo wa Mungu, lakini Yesu ndio huo uwezo wa Injili. Yesu ndio nguvu ya Injili. Unajua sisi ni zao la Injili iliyohubiriwa na Paulo, Mtume Paulo. Kwa wale wasomaji wa Biblia wanafahamu. Labda nianze na hapo, tusome Wagalatia ili nitengeneze Wagalatia sura ya 2 mstari wa 9. Paulo anasema hivi: tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Paulo anajilifaa yeye, Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa kuwa nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuenende kwa mataifa na wao waenende kwa watu wa tohara au kwa Wayahudi. Yes, nani, Mungu alimpa Paulo message kupeleka kwa mataifa. Kwa hiyo mataifa ni wale ambao sio Wayahudi kwa kuzaliwa. Unaona? Yaani wale ambao hawakuwa Wayahudi kwa kuzaliwa. Sasa hivi sisi tunaitwa kama Wayahudi wa kiroho kwa maana ya tafasiri ya Agano Jipya. Lakini watu wote ambao sio Wayahudi kwa kuzaliwa wanaitwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu alipomuita Paulo akampa ujumbe ili aweze kuwafikia mataifa. Kwa hiyo injili tuliyoipokea sisi ni injili ambayo ilihubiriwa na Paulo, ikasambaa, eventually ikakufikia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukitaka kujua kile ambacho umekipokea au kile ambacho unapaswa kukiamini na kukipokea, tafuta kujua injili aliyoihubiri Paulo. Injili, yani ile central theme ndani ya injili ni Yesu. Ukizungumzia habari njema zinamuhusu peke yake Yesu. Na inapozungumziwa Yesu inarifaa katika yale yote ambayo kwa nini alikuja, kwa nini alikufa, kwa nini alifufuka, kwa nini ameketi mkono wa kuume ya Mungu Baba. Ni mambo gani ameaccomplish kupitia hayo aliyoyafanya. Kwa sababu ukiyagundua yale aliyoaccomplish, hayo ndio yanakuhusu wewe unayesema umeiamini na kuipokea Injili. Bwana Yesu asifiwe. Injili imelenga kumfanya mwanadamu aweze kuwa huru kweli kweli. Yaani katika kila eneo la maisha yako lazima liwe affected na Injili. Bwana Yesu asifiwe. Injili imetufanya tuweze kuwa connected na Mungu na kutufanya tusiwe tu natural, lakini tuwe tu connect na super, na kutufanya tuweze kuwa ni supernatural being. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake sasa sisi hatuko peke yetu tena. Sisi tuko pamoja na Mungu. Wakati Yesu anatabiriwa ujio wake katika Isaya anasema jina lake ataitwa Emmanuel. Maana yake Mungu pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema ninyi, mmesema mimi ni mzabibu wa kweli, ninyi ni tawi. Maana yake sisi tumefanyika kuwa tawi katika mzabibu wa kweli. Neno lingine linasema kwamba sisi tumefanyika kuwa warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Unaona? Maana yake joint heir with Christ. Sisi tunaitwa kwamba tumerithi tabia za kimungu. Unaona? Tumekuwa ni partakers wa divine nature. Hatuko peke yetu tena.
Tuna vinasaba vya Mungu ndani yetu. Kwa hiyo tuna uwakilishi wa mbinguni ndani ya maisha yetu. Ufalme wa Mungu unakaa ndani yetu sisi. Tangu siku uliyoweka maisha yako kwa Yesu Kristo, haujawahi kuwa peke yako na hautakuwa peke yako, kwa sababu umeingia kwenye unganiko. Anasema Yesu akasema, siku ile mtajua kwamba mimi niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu na ninyi mko ndani yangu. Tumeingia kwenye cross union, yani huwezi ukatutenganisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ukristo ni unganiko la mwanadamu na Mungu. Haleluya. Injili imetufikisha hapo. Tuna uzima wa Mungu ndani yetu. Na uzima wa Mungu una uwezo wa kufanya, yani ndio maana muamini unaweza ukapokea uponyaji simply kwa sababu unaamini. Kwa nini? Kwa sababu ile gharama ya kutununua sisi ili include hiyo eneo kwamba uweze kuwa ni sehemu ya maisha yako. Mtu anaweza kuwa na homa na anaweza kuwa amepimwa ana vidudu vya sijui ni nini, typhoid au sijui malaria, ukaweka mkono akarecover, akapokea. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kimelipiwa na ndani yake ile message ya Injili inamleta mtu. Unaposema umeipokea Injili, maana yake imekupa access na yale yote ambayo Yesu ameyalipia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini fuatilia? Unajua tunaishi katika siku ambapo kuna a lot of mix of information ambazo zingine zinalenga kudilute ile kazi ya msalaba, kuifanya ionekane kana kwamba si kitu, kuifanya ionekane kana kwamba haikuaccomplish yale ambayo maandiko yanasema. Lakini maandiko, angalia anaposema hapa, ama tusome tena, walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Alafu akasema mstari wa 10 anasema hivi, ila neno moja tu walitutakia tuwakumbuke maskini, nami neno lilo hilo nalikuwa na bidii kulifanya. Injili imebeba kumfungua mtu kutoka katika umaskini. Injili haiachi eneo katika maisha ya mtu aliyeelewa. Inakutransform alafu inakusaidia, kwa sababu chanzo pekee cha ustaarabu katika maisha ya mwanadamu ni kuhubiriwa kwa Injili. Injili inakuja kukufungua ufahamu wako na kukufanya sasa uanze kuanza kuona hata fursa, uanze kuona mambo ambayo katika maisha haya unaweza uka-accomplish. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tabia nyingi sana huwa tunasema hizi tabia za kizungu, sio za kizungu. Wenzetu waliwahi kusikia Injili kabla yetu, alafu ikawa affect hata walipo backslide wakachukua ile culture ya Ukristo ikawa sehemu ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Wanadhani unajua hizi ni tamaduni za wazungu. Sio tamaduni za wazungu per se, ni effect ya Injili. Ile shombo ya Injili, hata watu waliporudi nyuma wakabakiza ile culture iliyoletwa na Injili ambayo tunaiona. Na ndio maana kuna wengine wazungu hajaokoka kabisa, lakini uadilifu alionao anawazidi waliookoka huko Afrika. Unaona? Uadilifu, yani mwadilifu tu kwa tabia, yani ukimpa jukumu. Kuna watu hapo ukimkopesha hela anachange na namba ya simu, anahama na mkoa, hutompata tena. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu ni tamaduni ambayo yani haijawa affected kisawasawa na Injili. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu kule ukisaini contract kama ni miaka 3, ana stick na hiyo miaka 3, anafanya na hiyo kazi kwa uaminifu, hata kama akubaliana na taratibu zenu. Maadamu anajua contract yake iko hai, anafanya kazi, atakuja atawajibika katika majukumu yake. Mnaweza kuwa mnatofautiana katika mambo mengine yote, lakini ata make sure ana focus na yale makubaliano, ili akimaliza miaka 3 aweze kwenda sehemu nyingine bila kuwa ameathiri utendaji wa kazi. Lakini hapa unaona? Kwa nini? Kwa sababu watu wengi hawajaelewa impact ya Injili katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo leo tunataka tuone hii nguvu Amini, nguvu ya injili ni Kristo Yesu. Nini kilicho ambacho kime provide katika hii gospel? Nini haswa? Je, ni kufanya tuwe kwamba angalau kifo sende jehanamu? Amini, ni kweli kwamba umeamini injili ukifa utaenda jehanamu, lakini sasa hujafa. Eh? Ina maana sasa yaliyobaki unajipigania. Sio kweli. Kwa sababu wewe baada ya Yesu kukuruhusu uendelee kubaki mahali hapa, amekuacha hapa duniani kama barozi, ambassador kwa ajili ya Kristo, ili wewe uweze kusambaza kacha ya mbinguni, uwaonyeshe ustaarabu wa mbinguni, uwaonyeshe ustaarabu wa Mungu, uonyeshe, yani ureflect, anasema the richness ya Mungu, uionyeshe, uwasaidie kuona iko wisdom inayozidi wisdom ya kawaida ya kibinadamu. Unaona? Ndio umeachwa mahali hapa ili wafanye watu, wa convince watu wamfuate Yesu, wamwamini. Umeachwa mahali hapa usababishe jamii iwe na matumaini, waliokata tamaa waone matumaini, waliovunjika moyo waone matumaini, kwa sababu sisi hatui limited na mazingira. Mazingira yako subject kubadilika kama mtu wa Mungu alimpokea, kwa sababu sisi tunakuja kwenye tukio pamoja na Mungu, hatuji peke yetu. Unaona? Na Mungu hawi intimidated na mazingira. Mungu hawezi kuwa kusema jamaa mmeona tabu ziongezeka duniani. Mungu hayuko namna hiyo. Mungu ana uwezo wa kutransform mazingira. Anahitaji tu awe na mtu ambaye atakuwa kama agent ya mabadiliko katika sehemu ya maisha. Na ndio maana unatakiwa ujue umepokea Injili. Injili ni kitu gani? Ina maana gani? Uielewe ili ikutransform wewe, alafu utoke uwe una operate kutoka katika hiyo knowledge ya kujua Injili ni kitu gani kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Ndio maana ukielewa vizuri hutaionea aibu. Huwezi ukaionea aibu. Huwezi ukaonea aibu, amini, huwezi, kwa sababu Injili ina uwezo wa kuweka chakula katika meza yako. Injili ina uwezo kukuvisha nguo ambazo huwezi kulalamikia. Injili inaweza kukupeleka mahali ambako usingeweza kufika. Injili inaweza kukutanisha na watu ambao usingewakaribia. Injili inaweza kugarantii ulinzi ambao huwezi kupata mahali popote. Injili inaweza kukupa afya ambayo haipatikani mahali popote. Injili inaweza kukufanya ukawa wiser, watu wakaona una hekima, una maarifa. Injili ikakufanya ukawa trustworthy, watu wakakuamini. Injili. Ndio maana Paulo akasema sionei haya Injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Neno wokovu ni neno soteria ambayo lina maana lina uwezo wa Mungu uletao hali, inaweza kufungua, inaweza ikaponya, inaweza ikabariki, inaweza ikalinda na inaweza ikakufanya ukaonekana uko bora katika maisha haya. Huwezi ukaionea haya. Wengi tukiona biashara ambayo inatupatia kipato kikubwa hatuionei haya, tunaielezea kwa sababu unaijua vile ambavyo imekubenefit katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yale ambayo ni mazuri na na mchango chanya ndani ya maisha yetu hatuyaonei haya, tunaweza kuyashare kwa ujasiri tukijua kwamba ni kitu ambacho kinaweza kutransform maisha ya watu wengine. Kwa nini watu wanaionea haya Injili? Kwa sababu hawajaielewa. Unaona? Hujaelewa. Na kwa sababu hujaelewa ndio maana wala huwezi upendi kujiassociate wajue kwamba umeokoka, usingependa. Unakuwa mchangamfu tu hapa kanisani kwa sababu wote tumeokoka. Lakini ukishatoka tu ukaingia katika maeneo yako ya huko huko ndani, umeshazima data zote, hakuna mtu anajua kama umeokoka. Unaona? Kwa sababu unadhania watakuonaje, watakuelewaje, watakuzania namna gani, watazania na wewe pia. Unaona? Kiambia umeokoka, sema sio, nampenda tu Mungu, nampenda Mungu. No, I mean, hutaki kuona aibu. Yaani unatakiwa mtu aliyezaliwa mara ya pili, aliyeamini Injili, anatakiwa hiyo miongoni mwa watu ambao Biblia inatuita unakuwa yani ni mjasiri kama simba. Ni mjasiri kama simba. Kwa nini? Kwa sababu unajua hii ndio ambayo imeshikilia funguo ya oxygen unaovuta. Wangapi wanaona aibu kupumua? Ungetamani ukapumulia huko pembeni hapo mtu atakuona. No. Hamna mtu anataka azibwe pua na mdomo.
Ndio kitu ambacho kinatufanya, yani ndio chimbuko la ujasiri tulionayo ni injili tuliyoiamini. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyeielewa, aliyefahamu, hapaswi kuionea aibu. Kila wakati unapokuwa na hisia za aibu juu ya injili, ni kwa sababu inaashiria kila vile ambavyo huelewi ulichokiamini. Huelewi. Kwa sababu hao watu wote tunaokutana nao bila kujali status zao katika maisha haya, hao watu wote wana wish ndani ya mioyo yao wangejua kweli. Hawadhani kama ulichonacho ni kweli, kwa sababu hata wewe mwenyewe huonyeshi ujasiri. Unaona? Na bahati mbaya, kwa sababu wengine wamepokea injili kwa moyo wa dhati kabisa, lakini adui amewatenda hila, hawana uelewa wa hicho kiamini. Kwa hiyo unakuta kapigika kisawasawa, ana ujumbe wa kumsaidia mtu kuokoka, lakini hatasikilizwa kwa sababu anavyoonekana tu hakuna kitu kinachovutia. Unaona? Yaani unaanza kukataliwa kabla hajakusikia kwa sababu anadhani hapana. Unaona? Lakini watu wangeli understand injili. Injili. Na nimekuambia nguvu ya injili ni Kristo mwenyewe. Kristo mwenyewe ndio the gospel. Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wote tunafahamu habari za mtu alikuwa anaitwa Sauli, baadaye akaja akaitwa Paulo, unafahamu eh? Ambaye yeye ukiangalia historia yake ni kwamba alikuwa Farisayo. Farisayo ni watu ambao ni wataalamu wa maandiko, na walikuwa wakiyasoma maandiko kuanzia wakiwa watoto wadogo, wanapelekwa, wanakuwa dedicated, wanawekwa huko, wanafundishwa maandiko, wanalelewa, wanakalilishwa maandiko. Wanakuwa ni watu ambao wanafahamu zile vitabu vitano vyote vya mwanzo, wanaweza kuvikalili wakavizungumza. Unaona? Kwa hiyo kwa sababu ya ile process waliopitia ya malezi na kufikia katika level ile, ilikuwa imewapatia status fulani ambao wanaheshimika, wanaogopwa kwa sababu wanakuwa ni tofauti na watu wengine ambao hawajapitia mkondo huo. Kwa hiyo wanaonekana kama ndio modo, ndio wa kufuatwa. Sasa Paulo alikuwa na zeal ya ziada katika hiyo jukumu. Maandiko yanasema alilelewa na mtu mmoja anaitwa Gamalieli. Wangapi wanafahamu kitu kama hicho? Amen. Wale wanasoma maandiko wananielewa. Kuna mambo mengi hapa hatuwezi kuyasoma yote kwa pamoja, lakini nakupa mtasari ili uweze kuelewa ninachotaka kukuambia. Huyu Paulo wakati Yesu ameshafufuka yuko hai, Paulo alikuwa mdogo. Walipoanza kuhubiri, Paulo ndo akaanza kuwa mkubwa mkubwa. Paulo alikuwa na, wakati anaitwa Sauli, alikuwa na zeal kwa sababu tayari Torati ilikuwa inasema anayekufuru Torati kuuawa amestahili kuuawa. Kwa hiyo Paulo wakati anakamata waamini na kuwatia gerezani na kuwaua wengine, yeye kwake alikuwa anadhania anamtumikia Mungu, na alifanya kwa bidii. Unaona? Paulo hakuwa muuaji kwa maana mtu muovu. Paulo alikuwa ni mtu aliyetii sheria ya Torati na alikuwa anatekeleza, unaona, maagizo ya Torati, na aliyafanya kwa passion. Na ndio maana akawa tayari akapewa majukumu, akapewa kibali cha kwenda kukamata watu wanaoendesha ibada na wanahubiri mambo ambayo yanapingana na Torati. Alikuwa anakamata. Unajua kuna yule mtu ambaye anakukamata kwa hamasa, yani kwake kukaba koo anaona kama ni kitu kizuri. Ushakuona watu kama hao? Eti anafurahia kukuniga. Imagine. Wewe kabisa unaanza kupumua kwa shida, yeye anaona raha. Anavuta, anapeleka, yani anasikia amemtumikia Bwana. Na alifanya namna hiyo. Biblia inasema akakutana na experience akiwa na kibali chake, amepewa tayari permit ya kwenda kuwakamata jamaa, tayari kachukua na timu yake ya kufanya kazi wapambe wake, wanakwenda. Njiani, akiwa katika njia kuelekea Damascus, akakutana na kitu ambacho kilimshusha kutoka katika yule punda alikuwa amempanda. Akapigwa chini, asione aliyemwangusha, akaona mwanga mkubwa, akasikia sauti inamwambia, Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa? Akasema, ni nani wewe Bwana? Akasema, ni mimi Yesu Kristo wa Nazareth, unanitesa. Anakuja anaambiwa, sasa sikiliza, inabidi uinuke hapo uende mahali fulani ukaambiwe ya kupasayo kuyafanya. Biblia inatoka, anasema alitoka mahali pale akiwa kipofu, haoni. Wangapi wanafahamu hiyo story?
Najua kuna wale ambao wanapenda stories za kwenye Biblia. Soma kwa maandiko. Akatoka akiwa kipofu, haoni, akaenda, maandiko anasema akawa siku 3 usiku na mchana hali wala anywi, akiwa anaomba. Sasa hakuna content ya maombi alikuwa anaomba, lakini you can tell kutokana na hiyo experience. Hebu niambie, hata ungekuwa ni wewe umekutana na hiyo experience. Yaani nakwambia hata nani, yani session zako za maombi zita change. Unajua kuna watu waambia omba mpendwa, omba. Hiyo haihitaji kuambiwa namna hiyo. Yaani wewe mwenyewe utaomba. Hakuna mahali popote umwambia sasa sikiliza, kutokana na shida yako inabidi ufunge siku 3. Hamna. Yaani tayari alikuwa na nguvu za ziada kutokea ndani ya kummotivate kufanya namna hiyo. Akafunga na kuomba. Akiwa katika hali ya kuomba, Mungu akamfuata mtu mmoja anaitwa Anania. Huyu Anania mwenyewe alikuwa tayari kwenye ile kwenye tension, kwa sababu ameshajua mbabe kishaingia mjini na anafanyiza mambo yake. Alikuwa na story, anafahamu hiyo. Na alikuwa anajua kwamba jamaa ana permit ya kuja kukamata na kuwatia watu gerezani. Wakati Mungu anasema na yeye anamwambia, sikiliza, kuna mtu mmoja anaitwa Sauli yuko mahali fulani, nenda kamwekee mkono apate kupona. Akasema Simba, hiyo bwana siwezi kwenda, huyu jamaa namjua na shughuli alizokuwa anazifanya kidhidi ya kanisa lako tunafahamu. Mungu akamwambia hapana, inuka nenda. Wakati huyu Paulo anaomba kule, Biblia inasema Paulo akiwa anaomba akaona katika maono amekuja mtu akamwekea mikono apate kuona. Baada ya Paulo kukutana na experience hiyo na kufunguliwa macho alipoanza kuona, maandiko yanasema ndipo akatoka akaanza kujifunza. Na haikuchukua muda hiyo experience akaanza kuhubiri. Na alipoanza kuhubiri, kanisa lilikuwa linamuogopa. Wapendwa walikuwa wanasema hapana, huyu jamaa amekuja na mbinu mpya ya kutaka kutusogelea karibu ili tu atukamate kwa urahisi, atutie katika hatia. Maandiko yanasema akawepo mtu mmoja anaitwa Barnabas, akaenda akawatafasiria, akasema jamani, hapana, haiko hivyo. Huyu mtu bwana amekutana na experience sio ya kawaida. Amemwamini Yesu, amekubali Injili, maisha yake yamebadilika. Na immediate Mungu akaanza kutumia ufunuo wa maandiko kupitia, kwa sababu kumbuka huyu mtu alikuwa amekalilishwa vitabu vitano vya mwanzo vile. Kwa sababu Biblia nzima, Old Testament yote inamzungumzia Kristo, lakini inamzungumzia katika mafumbo, katika kutumia mifano, lakini ni Kristo ndani yake inazungumziwa. Ndio maana wale ambao wana study maandiko wanafahamu Old Testament ni New Testament concealed, na New Testament ni Old Testament revealed. Bwana Yesu asifiwe. Hivi havipingani. Huku ni New Testament iliyofichika, huku ni Old Testament iliyofunuliwa ikawekwa wazi, na yote central theme yake ni Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huko amezungumzwa kwa mafumbo na kwa namna mbalimbali. Ndio maana Paulo, Mungu akatumia ile experience yake ya vitabu vile vya Old Testament kumfunua Kristo na kutafasiri Injili ambayo iliwafanya watu waanze kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Wangapi wananifuatilia? Nazungumzia nguvu ya Injili ni Kristo Yesu. Behind the message kuna backup ya Kristo mwenyewe. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, alipofufuka akawaambia wanafunzi wake wakutane naye Yerusalemu, alafu akawapa maagizo. Akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Akasema aminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Akasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, wasio watasema kwa lugha mpya, hata wakishika nyoka hata zuru. Anasema hata wakinywa kinywa cha kufisha kitawazuru kabisa. Anasema wataweka mikono kwa wagonjwa nao watapata afya. Maandiko yanasema wale watu waliposikia Yesu alipopaa wakatoka wakaenda kote kote wakilihubiri lile neno. Walipokuwa wakilihubiri lile neno, Biblia inasema na Bwana akalithibitisha lile neno kwa ishara, miujiza na maajabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyuma ya message ya Injili yuko Kristo ambaye ku make sure kwamba kila unachokizungumza kinapata asili ya kutoka juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kwa tunapopeleka habari njema hatuendi kumsingizia Yesu mambo ambayo hajafanya. Na ili kuthibitisha unachokisema ni dhahiri, ndio maana kinakuwa na backup ya nguvu ya uwepo wake, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu ya kutransform maisha ya mwanadamu. Uelewa mwema wa Injili unakufanya usione aibu juu ya Injili. Na uelewa mwema wa Injili unakufanya katikati ya watu wasiomjua Mungu uwe na sense ya superiority. Yaani unajisikia kwamba hakuna anayeweza kukudharau. Akikudharau unajua anakudharau kwa sababu ana function kutoka katika level ya ujinga. Unaona? Kwa sababu anafanya hayo yote kutoka katika hali ya kutokuwa na ufahamu. Kwa sababu hana ufahamu ndio maana ana behave namna hiyo. Anakupuuza. Kwanza wewe unafahamu hata influence iliyo juu ya maisha yake. Unafahamu. Unajua huyu jamaa amekuwa influence na adui. Ni adui ndio ambaye anatawala fikra zake, anatawala ufahamu wake, na ndio anayemfanya akupuuze, akudharau, akuseme kwa kejeli na mambo kama hayo. Kwa hiyo mtu mwenye uelewa hawezi kufadhaika eti kwa sababu anakudharau. Hawezi kufadhaika. Uta maintain tabasamu kwa sababu unajua huyu mtu anazungumza mambo haya katika kiwango cha ujinga. Unaona? Kwa sababu kuna mambo ambayo wewe unayafahamu yeye hajui. Kwa hiyo ndani yako wewe hutakuwa intimidated, hutasikia kwamba sasa unanyong'onyezwa. Hautasikia kunyong'onyezwa. Kwa nini? Kwa sababu unajua una ujumbe uletao matumaini, una ujumbe uletao uponyaji, una ujumbe unaweza kuwafungua watu, una ujumbe unaotengeneza amani, una ujumbe ambao unawafanya watu waweze kupatanishwa na Mungu. Yaani una kitu ambacho kikishikwa au kikipokelewa watu hubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Injili ni Kristo Yesu. Haleluya. Sasa fungua kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ile sura ya 9. Ile sura ya 9 nilikuwa nazungumza hizo summary yote nimeshaelezea, yalikuwa ambayo yalikuwa yanamhusu Paulo. Sasa nataka tusome sehemu chache tu. Ukisoma mstari wa 15 sura 9 inasema, lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana nimemchagua awe chombo changu, alitangaze jina langu kwa mataifa. Unaona, Paulo akawa amepewa assignment. Nasoma kutoka kwenye Biblia Habari Njema hii. Hii ni Biblia Habari Njema. Kwa hiyo ukiona tofauti ya translation, maana yake mimi nasoma Biblia Habari Njema. Anasema nenda tu, kwa maana nimemchagua awe chombo changu, alitangaza jina langu kwa nani? Kwa mataifa. Mataifa ndo sisi. Maana yake atuletee habari sisi. Alafu ukishuka chini mstari wa 20, Biblia inasema mara alianza kuhubiri katika masinagogi kwamba Yesu nani? Yesu ni mwana wa Mungu. Maana yake akaanza kumhubiri Kristo kwamba ni mwana wa Mungu. Yaani Yesu ndio huyo Kristo. Ukishuka chini tena zaidi mstari wa 22, Biblia inasema Sauli alizidi kupata nguvu na kwa jinsi alivyothibitisha wazi kwamba Yesu ndiye Kristo, Wayahudi wa huko Damasko walivurugika. Maana yake aliwaambia ukweli mpaka wakaona sasa ni kama sasa yani ni ukweli. Sasa kwa sababu jamaa ametuambia yani inawachanganya kwa sababu kuna mambo ameyashikilia, alafu kuna ukweli umeelezewa kwa tafasiri ya mambo ambayo walikuwa wanayajua. Kwa sababu Paulo alichokuwa anapita, alikuwa anapita katika zile zile nani nabii zilizokuwa zinazungumziwa juu ya usio na Kristo na maelezo alikuwa yani anafunua Yesu Kristo kupitia maandiko ya Agano la Kale. Unaona? Ukiteremka tena chini mstari wa 27, maandiko yanasema hapo Barnaba alikuja akamchukua Saulo akampeleka kwa mitume na kuwaeleza jinsi Saulo alivyomuona Bwana njiani na jinsi Bwana alivyoongea naye. Alimwambia pia jinsi Saulo alivyokuwa amehubiri bila nini? Bila uoga. Kuna kitu kilichokuwa kinamfanya Paulo ahubiri bila kuoga. Na kumbuka Paulo alikuwa na dini na mazingira magumu kuliko hata wewe unadini mimi na wewe. Kwa sababu Paulo alikuwa anakwenda kuingilia kati misimamo iliyokuwa inaheshimika ya mapokeo ya dini ya Kiyahudi. Na dini ya Kiyahudi ilikuwa imetoa kibali, mtu anayekuja kukiuka namna ile, huyu mtu yani huyu ni halali yako. Ukimpiga mawe, kimaliza kumuua, unaweza kwenda zako ukatengenezwa hata tafrija kwa sababu umefanya jambo fulani la kishujaa. Unaona?
Kwa hiyo ilikuwa ni mazingira magumu sana, lakini Biblia inasema akahubiri bila uoga. Ni nini ilimfanya Paulo asiwe muoga? Ndio maana Paulo anasema nanyi mtapokea nguvu. Anakuja kuambia, yani kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuja ndani yenu, ndani yetu sisi, anakuja kuzalisha aina fulani ya ujasiri ambao sio wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Saulo akakaa pamoja nao, akatembelea Yerusalemu yote akihubiri neno la Bwana bila hofu. Bila hofu. Sasa bila hofu haina maana kwamba fear ilikuwa haimtembelei. Yaani unajua mtu anapokuwa anaonyesha ujasiri, si kana kwamba ha experience sensations za hofu. Hofu ina tabia kutaka kuja kukufanya uoperate chini ya potential ulionayo, ufanye kazi mambo chini ya kiwango chako. Kwa hiyo unachohitaji kujua maandiko, Paulo anasema hatukupewa roho ya hofu bali ya nguvu, ya upendo na moyo wa kiasi. Alikuwa asemi yale maneno tu kwa sababu ya kutuambia, alikuwa anasema ku counter attack hali iliyokuwa inataka kumpata yeye. Unaona? Kwa sababu alikuwa anajua Mungu hawezi kuwa amekutuma hivi alafu pia kuna kitu ambacho kinatengeneza hali ya mkwamo katika maisha yako. Sisi tuliookoka tunaporuhusu neno la Mungu lipate nafasi katika mioyo yetu, neno la Mungu linatufanya tunakuwa tuna hekima, lakini pia linatufanya tunakuwa na ujasiri. Na kwa sababu na hiyo inampa access Roho Mtakatifu kututia nguvu kuweza kufanya mambo ambayo kwa jinsi ya kibinadamu tusingeweza kufanya. Na ndio maana unaweza kukuta kuna watu kabla hajaokoka alikuwa ni mtu fulani tu mkimya, yani ni mtu fulani, yani kwanza hana hata ujasiri wa kusimama mbele za watu. Yani hawezi akazungumza akiona watu wengi asingependa kuzungumza. Alafu ghafla unashangaa huyo mtu ndio ambaye ana level fulani ya ujasiri ambao unashindwa kuelewa ameupata kutoka wapi. Kwa sababu unapokuwa umejifunza neno la Mungu, unapokuwa umejazwa Roho Mtakatifu, unaporuhusu Roho Mtakatifu aweze kufanya kazi ndani ya maisha yako, maana yake anakupa uwezo wa kuanza kufanya mambo ambayo yanatofautiana kabisa hata na haiba yako ambao watu walikuwa wamezoea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya yote ni swala la hiari ya moyo wako, kwa sababu ni lazima uwe na shauku binafsi. Kama kuna mambo ambayo umeyatanguliza na kuyapa kipaumbele ukaona yana faida zaidi kuliko kunyenyekea Mungu, hutaweza kuona kitu kama hicho. Kama kila wakati kampani yako unaiona ina heshima kuliko nani heshima ya Mungu, hutaona kitu kama hicho. Utabaki katika hali tu ambayo unaona, na ndio maana watakuchukulia tu kama mlokole mwingine tu. Yaani alafu kama unawachanganya kwa sababu wanakuona kama vile unataka kama una namna ya utaua, lakini yani wewe na mambo ya Mungu, yani wanashindwa kuelewa unachoamini kitu gani. Ni lazima ifike sehemu, si kwamba ikufanye uweze kuwa mtu ambaye hujui jinsi ya kuchukulia na watu, lakini huwezi kuwa na sense ya intimidation kwa sababu unazungukwa na watu ambao hawajaokoka. Yaani huoni tatizo kuintroduce huyu Yesu ambaye unajua ndio nguvu yako. Huoni tatizo. Huoni tatizo kuzungumza juu ya habari ya Injili kwa sababu unajua vile ambavyo imekutransform wewe. Huoni tatizo. Unaweza uka-communicate hiyo habari ya Injili mahali ambako watu hawakuelewi. Sasa kutokuelewa haikufanyi wewe uwezekane kama unachozungumza hakina maana. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tufike sehemu kama watu wa Mungu ili tuweze kumwakilisha Yesu Kristo kwa ujasiri, kwa imani, kwa sababu Injili imetubadilisha na Injili imetupa taarifa ambazo zimetufungua na kutufanya tuweze kujua yaliyo yetu ni mangapi na adui yetu ni nani na namna ya kumdhibiti katika maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiangalia mstari wa 31 unasema, wakati huo kanisa likawa na amani popote katika Yudea, Galilea na Samaria, lilijengwa na kukua katika kumcha Bwana na kuongezeka likitiwa moyo na Roho Mtakatifu. Aliyetia moyo ndani ya mioyo ya kanisa ni Roho Mtakatifu. Na kwa sababu gani? Kwa sababu taarifa zilikuwa zinawafungua watu. Unaona? Walikuwa wamekaa katika mazingira fulani ya tension na uoga fulani, lakini taarifa zikawafungua. Na wakati Paul alipokuja aliweza kufafanua zaidi, kwa sababu kumbuka alikuwa na dini na mataifa au ni mataifa, watu ambao yeye alipochukua assignment rasmi ya kwenda kuwafikia mataifa aliwakuta wengine wameokoka, wameshafikiwa na Injili, lakini walitiwa moyo zaidi kwa sababu Paulo alikuja akaifafanua Injili na watu yale maarifa yakawatengenezea mazingira, kukawa na hali fulani ya ujasiri, ya amani na utulivu katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twende katika kitabu cha Korinto. Korinto wa kwanza sura ya 15.
Ukisoma Korinto sura ya kwanza mstari wa 15, kumbuka hao ni mataifa. Anasema hivi mstari wa kwanza. Anasema, sasa ndugu, napenda kuwakumbusha ile habari njema niliyowahubirieni. Paulo anazungumza. Nanyi mkaipokea na kusimama imara ndani yake. Mlifanya nini? Mlipokea. Mlipopokea mkafanya kitu gani? Mkasimama imara ndani yake. Anasema kwa njia yake, yani kwa njia hiyo injili mnaokolewa. Na ametumia neno ambalo ningependa ufahamu, kwa sababu watu wengi wanapojua wokovu wanadhania tu ni ile tukio la wewe kumkiri Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Lakini ni progressively Mungu anakufungua kwa kadiri unavyoelewa injili. Unaona? Maana yake kuna maeneo mbalimbali unaendelea kufunguliwa, kwa sababu ile wokovu sio tu ile msamaha wa dhambi. Wokovu ndani yake lina mambo mengi, linahusisha uponyaji, kufunguliwa, kulindwa, kutunzwa, kubarikiwa. Unaona, vyote vimo ndani ya neno kinachoitwa wokovu. Na ndio maana sio vizuri kuipokea injili afu kuna maeneo mengine una kibano, kwa sababu hata yale yamelipiwa. Unaona? Hata maeneo hayo yamelipiwa pia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa njia yake mnaokolewa ikiwa mnazingatia maneno niliyowahubirieni. Ikiwa mnazingatia. Na ukisoma katika Swahili Union Version inasema hivi: basi ndugu zangu, na waarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyohubiri, isipokuwa mliamini bure. Ukirudi kwenye Biblia Habari Njema inasema hivi: kwa njia yake mnaokolewa ikiwa mnayazingatia maneno niliyohubirieni, na kama kuamini kwenu hakukuwa bure. Kwa hiyo tuangalie mstari wa pili katika Biblia Habari Njema inasema kwa njia yake mnaokolewa ikiwa mnazingatia maneno niliyowahubirieni, na kama kuamini kwenu hakukuwa bure. Maana yake nimesema kuna watu husikiza habari za Yesu Kristo na kumwamini Yesu Kristo. Wao wanachokisikia na kukielewa ni ile tu hali kwamba anaamini ili angalau akifa asende jehanamu. Lakini maisha yake yote aliyobaki anadhania anajaribu kutakiwa kujipigania. Unaona? Sasa eneo la kujipigania sio kwamba halina maana, lakini jipiganie na uelewa wa kile ambacho Yesu amekigharamikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu siku hizi wanakuambia unajua, yani injili ni kwamba ni Kristo tu. Ukishamwamini Yesu Kristo, yaliyobaki yanaenda kajipiganie. Na ndio maana sasa tunalazimika zaidi sana kuwasikiliza motivational speakers kwa ajili ya kutusaidia mambo mengine ya maisha. Unaona? Kwa sababu tunadhani kwamba mambo mengine yote ni kujipigania. Tunashindwa kuunderstand package nzima ya makusudi ya sisi kuwa na ushirika na wa Mungu na maelezo yanayozungumzia, kwa sababu huu ulimwengu unatawaliwa na aina nguvu mbili, aidha influence ya Mungu au shetani. Unaona? Na shetani kwa sababu ya kiherehere chake angetamani kumwaccuse Mungu kwa wanadamu kwamba Mungu hayuko kama alivyosema. Yaani anataka tumtilie Mungu mashaka, tusimwamini, tusimtegemee Mungu katika masuala yanayohusiana na maisha. Yesu asingesema katika mafundisho yake, asingesema kwamba hivi, anasema tazameni ndege wa kondeni, hawalimi wala hawafanyi chochote. Asingetumia hiyo kitu. Tazameni maua, hayajipiganii. Anasema si zaidi sana ninyi kwamba baba yenu anajua mnachohitaji. Asingetumia hizo statement. Kwa hiyo ni kwamba Mungu anataka kujihusisha, yani anatakiwa awe involved hata katika michakato mbalimbali ya maisha yetu. Iwe ni katika swala la kibiashara, ili iwe katika swala la elimu, iwe ni swala la maisha katika jamii, vyovyote vile ilivyo, unapokuwa umeokoka na umepokea Injili, ina uwezo ikakusaidia katika kila eneo la maisha yako. Ina uwezo huo. Unachohitaji ni kujua ufahamu wa namna ya kuincorporate huo uungu wako katika Kristo na mazingira ulionayo. Kwa sababu kuna watu wanatulazimisha kwamba unajua kuna vitu vingine vina respond tu kwenye principle. Ni kweli, lakini ni pia unatakiwa ufahamu Tuna advantage sisi tuliokoka. Tuna nguvu ya ziada. Bwana Yesu asifiwe. Tuna nguvu ya ziada. Na ndio maana kama ufahamu, watu wanaokuambia namna hiyo hawakuambii kwamba wale ambao hawajaokoka katika mazingira yote wengine wanakwenda kwa waganga. Hawakuambii. Hawakuambii kwamba watu wanaloga mpaka katika maofisi yao. Hawakuambii watu wanaloga hata katika biashara zao. Watu wanaloga mpaka mashuleni, watu wanaloga mpaka mahospitalini, watu wanaloga kila sehemu. Sasa wewe ukazania kwamba unajua mambo mengine ya kujipigania tu, wokovu wangu mimi ni fungu tu moja la mswa, wewe utaishia kuwa mateka na majeruhi katika jamii. Ni lazima ujue jinsi ya kuhusisha uungu wako katika masuala unayofanya kazi. Unaona? Kokote kule uliko. Kwa sababu sisi sio tu natural being, sisi ni supernatural being. Sisi ni Mungu pamoja na sisi. Sisi tu ni watu ambao ni watu wa tabia za kimungu. Sisi hatuji katika tukio peke yetu, tunakuja pamoja na Mungu tunamwamini. Kwa hiyo Mungu kwetu sisi sio swala la ibada siku ya Jumapili. Mungu kwetu sisi ni maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukija ukasikiliza ukadanganyika, utajikuta umesikiliza Injili, anakuambia na kama kuamini kwenu hakukuwa bure. Maana yake kwa sababu kama huna taarifa ya nini Injili imesupply, kama hujui, maana yake utapokuwa kwenye field hutajua jinsi ya kuweza kuincorporate imani yako katika hayo mazingira. Hutajua. Kwa hiyo utabaki kule kwingine kote unapigika. Yaani wewe ujasiri wako mkubwa tu ni siku ya Jumapili, siku ya ibada, kwa sababu umekutana na wapendwa, atmosphere ni rafiki. Kwa hiyo ukisema haleluya na Mungu anasema amen, yani unaona kama ndio hapa ndio ndio eneo lako la kujidai. Maeneo yetu sisi ya kujidai ni kila mahali tunaweza tunapokanyaga. Unaona? Kila mahali ambako tuliko sisi ni maeneo yetu ya kujidai. Na tunapokuja katika yale maeneo tunakuja na spirit ya superiority, kwa sababu tuna nguvu ya kudominate, kucontrol na kuweza kurule katika maisha ya jamii bila hofu, bila uoga, bila wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu tunamjua tuliyemwamini. Haleluya. Mungu wetu sio Mungu wa mlimani tu, hata katika bonde ni Mungu. Kokote unakopita naye, unapita naye pamoja. Whether katika masuala ya taaluma, masuala yako ya kikazi, biashara, ya wewe ni housewife, vyovyote vile ulivyo, haijalishi. Kuna namna ambako unaweza ukadraw strength na wisdom ya kuweza kukabiliana na mazingira mbalimbali ambayo unakabili katika maisha haya. Haleluya. Tunaweza kuwa tunakabiliana na labda, let's say labda tuko katika changamoto ya uchumi. Changamoto ya uchumi inaweza kuwepo, lakini sisi tunaweza kuwa na exception. Unaona? Kwa sababu sisi yani hatutakiwi tu kuwa controlled na dominated na mazingira. Kwa sababu tuna divine assistance ambayo huwa ina intervene katika maisha yetu. Tukijua namna hiyo tunaweza kuwa na matumaini hata katikati ya mazingira magumu. Kumbuka katika Old Testament kuna nyakati kulikuwa na ukame, lakini ule ukame haukuweza kumwathiri mtu aliyekuwa anamjua Mungu. Kuna wakati visima vilikuwa vimeziba kwa sababu ya ukame, lakini kuna watu wa Mungu walikwenda wakachimba kisima na kikaflourish katikati ya ukame. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume na sisi? Ni lazima uione hiyo tofauti. Vinginevyo utakuwa tu umepokea dini fulani na kupatia matumaini. Kama umemwamini Yesu Kristo, ni kweli ukifa utaenda mbinguni, lakini kabla hujafa utaiona joto yake. Unaona? Utaiona joto. Kwa sababu hujui namna ya kuhusisha imani yako ya kiroho na mazingira ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulitakiwa tuwe miongoni mwa watu ambao katikati ya maswala mazito magumu ambayo kwa jinsi ya kibinadamu hayatafasiliki, lakini wewe unatabasamu na una amani. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unayakabili yale mazingira na understanding ya kimungu, na ukijua kwamba yajapoonekana mazito wakati huo, lakini unajua yako subject kubadilika. Kwa nini? Kwa sababu unafahamu una Mungu ambaye anajua jinsi ya kuingilia kati katika mazingira yetu. Hiyo ni nguvu ya Injili ambayo ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema mstari wa 3. Ukisoma katika Swahili Union Version inasema hivi: kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, Ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa na wale thenashara, baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja, katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baadaye akamtokea Yakobo na tena na mitume wote. Alafu anaelezea mwisho akatokea yeye. Turudi tena kwenye nani, Biblia habari njema. Soma hapo hapo tu mstari wa 3 kuendelea. Inasema hivi: mimi naliwakabidhi ninyi mambo muhimu sana ambayo mimi naliyapokea. Ambapo Paulo alipoipokea Injili akapata na huo ufunuo wa nini Injili imebeba na nini Yesu ameaccomplish pale msalabani. Anasema kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Na unaweza kufahamu ya kwamba mzizi au chimbuko zima la changamoto zinazompata mwanadamu, root cause yake ni dhambi. Kwa sababu ukitaka kujua mpango wa awali wa jinsi Mungu alimkusudia mwanadamu, angalia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Angalia hapo. Kabla ambapo hakujawa na conversation kati ya Hawa na Shetani na ilipotokea anguko. Angalia, ile ndio inaonyesha original intent ya moyo wa Mungu kwa mwanadamu. Kwa hiyo dhambi ilivyoingia ndio ikafungua mlango wa mambo mengine yote. Sasa ni lazima understand kama Yesu alikuja kuresolve hiyo issue inayohusiana na dhambi, lazima kuna kuwepo na restoration ya mambo yote ambayo yalisababishwa na dhambi. Unaona? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wakati Mungu alipomuumba Adam aliwekwa katika bustani ya Eden, kitovu cha uwepo wa Mungu. Na ukiangalia maisha ya Adam pale nani, hakukuwa na kitu alichokuwa hana. Hakuna kitu ambacho alikuwa hana. Hakuna ambacho alikuwa labda anasema yani wamekaa hapo na yeye na mke wake wanawaza sijui itakuwaje, maana hakuna kitu alichokuwa anawaza juu ya mambo. Biblia inasema wakati wa kupungwa jua walikuwa na fellowship na Mungu. Wanakaa chini wanadiscuss. Haijaandikwa walikuwa wanadiscuss mambo gani sana, lakini you can tell kwa tabia ya Mungu iliyofunuliwa kwenye maandiko, discussion ilikuwa nayo. Tayari Adam alikuwa amepewa control ya territory nzima ile. Kwa hiyo inawezekana wana discuss, wanaambia bwana hivi mambo yako yako hapa sasa yako under control. Na huko sawa, kila kitu kiko sawa, kiko sawa. Hakuna shida, ilikuwa hamna shida. Hakukuwa na tatizo lolote, kila kitu kilikuwa sawa. Inawezekana Mungu anampiga piga kifua Adam na kuaminia. Yani safi. Lakini baada tu ya ile discussion ya Hawa na shetani, alafu akaja akamshirikisha Adam. Yani ile Hawa alipomshirikisha Adam, yani alivyoanza tu kumshirikisha Adam, yani yule mwanamke alipoanza tu kumshirikisha mume wake, ndio walivyoanzia hapo. Alipoanza tu. Sasa sina maana mke wako, sema ndio maana nafikiri amenisababishia yule. Na mimi sina maana mke wako jamani, nazungumzia mke wa Adam. Alipomshirikisha tu. Na alipomshirikisha si kana kwamba alimforce. Lakini unajua kina mama wana namna, wanajua mahali pa kutrigger, yani unaona? Yani anajua jamaa akalegea kama nini. Ukiangalia vizuri sio kwamba shetani alimzidi akili Adam. Kwa hiari yake akaamua kupuuza maagizo ya Mungu, akaamua kufuata maagizo mengine aliyoona yeye anafaa. Ndio maana kwake ikawa hatia. Kwa sababu kama angekuwa ameelemewa na shetani isingekuwa hatia. Mungu angesema nasikitika, kumbe kwenye ile nilikuwa sijamuimarisha. Jamaa alikuwa imara na uwezo wote wa kuweza kuresist alikuwa nao, lakini akachagua kuto kutumia ule uwezo wake na hatia ikaingia. Na ndio maana unaweza kuangalia vizuri Hawa alipokula ile tunda wala hakukuwa na shida, mambo yalibaki yako vile vile tu mpaka alipokula huyo jamaa. Unaona? Sasa kuna wengine mpaka leo tunajua tunasema huyu Adam si kwa nini atuingiza? Yesu alikuja akasolve hiyo tatizo. Unaona? Alisha solve hiyo tatizo, lawama kwa Adam hazina maana yote. Angalia Yesu amekuja kufanya kitu gani. Sasa kila alichokifanya Yesu, Biblia inasema yeye asiyejua dhambi, Mungu akamfanya Yesu kuwa dhambi kwa sababu ya dhambi zetu, makusudi sisi tuweze kuwa wenye haki wa Mungu. Wenye haki manake nini? Manake watu ambao wanasimama katika presence ya Mungu bila kuwa na hisia za hatia wala hukumu wala mashtaka.
Unaona? Maana yake tunasimama katika presence za Mungu kana kwamba dhambi haijawahi kuhappen katika maisha yetu. Sasa kama tuna kibali kiasi hicho, hata yaliyobakia mengine ambayo nani yakuwa na hayaweza ku access yako katika uwezo wetu. Kwa hiyo mahusiano yetu na Mungu na uwezo wa kujua namna ya kukua katika uelewa ndio ina determine tunawezaje ku access na hayo mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana katika Waefeso Paulo anazungumza, anasema hivi, anasema nanyi mmeokolewa, kwa maana mnaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Si ndio? Kwa neema maana yake ni kwamba yani haitokani tena na wewe yani ulivyo, yani haitokani umefanya nini, yani Mungu amekupa kitu ambacho kinakuqualify wewe na mimi ambao tulikuwa hatustahili, sasa tunastahili. Unaona? Biblia inasema aliyetustahilisha kupokea urithi wa watakatifu katika nuru, ametustahilisha. Sasa aliyetustahilisha huu, tumestahilishwa kwa njia ya imani. Kwa hiyo sasa sisi tunapokuwa na mahusiano yetu na Mungu, maana yake tunaweza kumwamini Mungu, ndio tunaweza kuaccess na mambo ambayo neema imesupply. Bwana Yesu asifiwe. Neema imesupply mambo ambayo tunaweza tukaya access kwa imani. Sijui kama unanielewa ninachozungumza. Kwa hiyo wajibu wetu sisi ni kukuza mahusiano yetu na Mungu katika kiwango cha kuweza kuwa na kuweza kumsikia na kutekeleza maelekezo yake ili kuendea mambo ambayo tunayataka. Unanielewa ninachozungumza? Wangapi wanaelewa ninachozungumza? Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi naliwakabidhi ninyi mambo muhimu sana ambayo mimi naliyapokea. Anasema Paulo. Anasema kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kufuatana na maandiko matakatifu. Alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Maana yake alikuja akasolve tatizo ambalo lilikuwa linatengeneza hali ya kiambaza katikati yetu na Mungu, akafuta hicho kiambaza. Anasema kwamba alizikwa akafufuka siku ya tatu. Anasema kufuatana na maandiko matakatifu kwamba alimtokea Kefa. Hasa anaelezea watu walitokea ni kwa ajili ya ushuhuda kwamba wapo wanaothibitisha kwamba ni hakika Yesu alifufuka katika wafu. Na kwa sababu alifufuka katika wafu, maana yake amesha establish new covenant ambayo sasa tunatembea na mahusiano yetu na Mungu ni katika level nyingine tofauti. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuona matarajio katika maeneo mbalimbali na uhusiano, kwa sababu hii injili imekuja kutuambia mambo ambayo tumepewa, mambo ambayo yanatuhusu, mambo ambayo ni yetu. Kwa hiyo tunapokuwa na mikakati kwa mfano ya kufanya biashara, kwa mfano, ni lazima ujue namna sahihi ya kumuinvolve Mungu katika mashughuli zako hizo. Unapokuwa ni katika ajira, ni lazima ujue namna sahihi ya kumuinvolve Mungu katika swala lako la ajira. Unapohusiana na masuala ya marriage, ni lazima ujue namna sahihi ya kumhusisha Mungu katika eneo. Ukiwa katika masomo, hali kadhalika na mambo mengine yote, whether uko kwenye politics au uko katika swala mbalimbali, wewe ni umeajiriwa kama ni askari, umeajiriwa kama labda ni polisi, kokote kule uliko, kama kweli wewe umeipokea Injili, lazima kuwe na namna fulani ya utofauti. Ukianza kubehave na kuenenda kama watu wasio na Mungu au wasio mfahamu, tunatilia mashaka sana juu ya msimamo wako au imani unao katika Kristo. Na wewe unaweza kuwa unaangukia miongoni mwa wale watu ambao wanaitwa kuna watu walijiingiza katika imani hii. Unaona, kwa sababu ya hila na mambo kama hayo. Kwa sababu kama kweli ume experience Kristo, maisha yako, au kama kweli umepokea Injili, maisha yako yanatakiwa yaanze kuwa na reflect kile ulichokipokea. Kwa sababu Injili ina uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu. Inakuletea hali fulani ambayo haikutokana na haiba yako au kawaida yako ilivyokuwa. Ni swala ambalo linazalisha kitu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaishi katika jamii ambayo tunakuwa na mashaka sana, huyu kweli ameamini Injili? Yaani unashindwa kuelewa, maana huoni yale madhara, ile positive impact inayotokana na Injili ndani ya maisha ya mtu. Huoni. Sasa kama wewe umeokoka, usiwe miongoni mwa watu, kwa sababu huna unayemdanganya. Unajidanganya wewe mwenyewe na unajipunja kwa sababu haya mambo yamelipiwa. Kwa nini uishi chini ya kiwango? Kwa sababu Mungu amekutarajia uwe katika level ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni vizuri uweze kutambua kwamba hii Injili ni package kubwa na imeleta manufaa mapana sana katika maisha ya mtu anayemwamini Yesu Kristo. Na yale manufaa yote yamelenga kwa sababu ya kutaka Kukufanya wewe uweze kuwa ambassador, mwakilishi wa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Huku mstari huu wa mwisho nisome, unasema hivi kwamba alizikwa, akafufuka siku ya tatu kwa kufuatana na maandiko matakatifu, kwamba alimtokea Kefa na baadaye aliwatokea wale 12, kisha aliwatokea ndugu zaidi ya 500 kwa mara moja. Anasema wengi wao wanaishi bado, lakini baadhi yao wamekwisha kufa. Baadaye alimtokea Yakobo, kisha akawatokea mitume wote. Imethibitishwa ya kwamba Yesu yuko hai. Haleluya. Imethibitishwa ya kwamba Yesu Kristo yuko hai na yeye ndio nguvu ya Injili. Sababu sehemu nyingine Paulo anasema kama Yesu hakufufuka, kuamini kwetu sisi ni bure. Kwa nini? Kwa sababu imani ya Kikristo inasimama katika ukweli ya kwamba Yesu hayuko kaburini. Na kwa sababu hayuko kaburini, una kila sababu ya kuweza kumwamini, na sio tu kumwamini, na kumtarajia mambo ambayo ameyalipia yawe sehemu ya maisha yako. Haleluya. Naomba usimame hapo ulipo. Kuna kitu umejifunza. Kuna kitu umejifunza. Kama ilivyo kawaida, tunataka kuitikia katika kile Mungu alichofanya. Hakuna sababu ya kusikia ukabaki vile vile. Kwa sababu tunafahamu habari ya neno la Mungu huleta mapinduzi ndani ya maisha yetu, hutubadilisha, hututoa kutoka katika imani hata imani, kutoka katika utukufu hadi utukufu. Kuna hatua nyingine ya kwenda mbele, lakini hatua hiyo inategemea uitikio wako. Umelipokeaje hilo neno? Umelielewa? Umeliamini? Uko tayari kutoa ushirikiano ili lete positive result ndani ya maisha yako? Kwa sababu tunabadilika kutokana na utayari wa mioyo yetu. Utayari wa moyo wetu. Wote mnaweza kusikiza ujumbe huo huo mmoja, mwingine akakuacha akapiga hatua mbele, wewe ukabaki pale pale. Inategemea uitikio wako. Uitikio wa mtu binafsi ndio unaotengeneza mustakabali wa maisha ya mtu mwingine. Kwa hiyo tunataka tutumie dakika hizi chache kwa sababu ya kutengeneza mustakabali wa maisha yetu kupitia kweli ya neno la Mungu tuliosikia. Naomba ufungue moyo wako na uanze kuomba. Naomba timu yangu nisaidie kuja kuomba mahali hapa. Tunataka tuwasaidie watu wa Mungu ili kwamba tuweze kuomba pamoja. Tuweze kuomba pamoja. Naomba tafadhali, naomba mje timu tuweze kuomba. Haleluya. Oh, haleluya.